Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo nilikuwa napita pita sehemu nikakuta wana discuss kuhusiana na wale wafungwa ambao unakuta wanafungwa kifungo cha maisha au kifungo labda cha miaka 5, 10, 15, 20 au mpaka kifungo cha maisha. Walikuwa na discuss kwamba vipi kama kukiwepo na sheria kwamba wale wafungwa bwana ambao wanafungwa kwa muda mrefu basi wake zao wao wanakwenda kule gerezani, kuwepo na chumba maalum wao wanafanya mapenzi, unaona bwana. Lakini kwa yule ambaye alikuwa ameshaoa tayari, kwa sababu wanadai kwamba wanawake wanapokuwa wanaachwa huku nyumbani huku unakuta uvumilivu unawashinda. Lakini pia hata yule ambaye amehukumiwa miaka 10, 15, 20 kukaa muda mrefu hivyo pasipo kufanya mapenzi, manake unakuta wanasema kwamba unakuta hata si riziki tena, unajua zile. Kwa hata akirudi huko mtaani anakuta hana faida kwenye jamii kwa sababu huko kunakuwa kumeshaharibika. Sometime inatokeaga, unaona bwana, au sometime kuharibika kisaikolojia, kwa sababu wanadai tendo la ndoa ni tiba pia kisaikolojia, unaona bwana, kwa wale ambao tayari wameshaingia katika ndoa. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba vipi kama kukiwepo na hiyo sheria itasaidia sana kuepuka vitendo hivi vya mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hivyo. Nikalifikiria sana hata mimi nikasema hapo kidogo inaweza ikasaidia. Ndio maana nikasema hebu acha niwashirikishe wana Together pia. Story ambayo tuko nayo bwana hapa ni kuhusiana na issue nzima ya ambayo jana iliweza kutokea ya Ziiki Media pamoja na Harmonize, au sio? Ziiki Media pamoja na Harmonize, ambapo Ziiki Media waliweza kufunguka kuhusiana na issue ambayo Harmonize kila siku alikuwa akiaddress kwenye jamii kwamba Ziiki Media ni watu wa hovyo, wanadhulumu watu, wanadhulumu haki za wasanii. Unaona bwana, ni watu ambao unafanya nao kazi, lakini Harmonize anasema hawampi mapato yake kama ambavyo inatakiwa. Akaweza kutolea mfano kama wimbo wake wa Single Again hajawahi kupata hata shilingi 100 kutoka kwenye digital platform ambazo zinasambaza huo wimbo wake. So Ziiki Media jana wakawa wametoa ufafanuzi kwamba wao ni wasambazaji, madistributor, na Harmonize akadai kwamba wamsaidie kutafuta kampuni ambayo itakuwa inahusika na publishing ya kazi zake. Na Ziiki Media wakasema kwamba basi inabidi asaini mkataba kwamba ameomba Ziiki Media wao kama distributor watafute kampuni ambayo itakuwa inafanya publishing ya kazi za Harmonize, alafu watie pia saini, manake lile kampuni linakuwa chini ya Ziiki Media ambapo linasimamia kazi za huyu Harmonize. So wakawa wameweka saini na nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku malalamiko yakaja kwamba Harmonize anadai WCB bado wanahusika katika kupublish kazi zake, unaona bwana. Na Ziiki Media wakasema sio kweli, na wakasema pia kuhusiana na issue nzima ya malipo ya pesa ambazo zinatakiwa Harmonize azipate kutoka kwenye kazi zake, wakadai yeye Harmonize mwenyewe ndo hataki kwenda kukaa nao na kuelewana nao, waweze kujua kwamba ni nini shida, nini tatizo, kwa sababu Harmonize wanamtumiaga jumbe kila siku, lakini hataki kuzisign, hataki kufika, wakakaa wakadiskasi, unaona bwana. Sasa Ziiki Media baada ya kuwa amesema hivyo, meneja wa kwake Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe alikuja na kuandika katika akaunti yake Instagram kwamba hawa wanyonyaji nasikia wanasema uongo huko, waambieni waachie huru mziki wetu. Hashtag kataa wanyonyaji, hashtag kataa wanyonyaji. Hicho ndicho ambacho kitu aliweza kukisema Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wa kwake Harmonize. Huyu akaja akasema sema Jembe ni Jembe ni Mnyamwezi sana yani, kwa sababu kwamba lebo imejaa matahira, unasema Unyamwezi. Huyu akaja akasema Unyamwezi upi labda. Huyu akaja akasema tafuta hela acha chuki wewe, kwa sababu kwamba kwenye hiyo lebo kuna mtu umemzidi chochote, kama unasema eti amejaa matahila, kwa sababu kwamba kwanza mkataba alisaini nani, ili tujue kama gang na lebo ni vitu viwili tofauti, maana timu nzima hakuna mwenye akili.
Kwa sababu kwamba tafuteni hela, acheni chuki jamani. Kwa sababu kwamba mdogo wangu chuki gani sasa? Mimi nimemuuliza Cox swali je, na mimi nataka nieleze, wewe unaingilia kati kama nani? Okay sawa, hapo ameanza kubishana. Mwingine pia akaja akasema kwamba jembe asichokijua anazungurukwa na konde wenzie pesa, kwamba jembe asichokijua anazungurukwa na konde mwenzie pesa anachukua. Akaja akasema kila siku nawaambiaga Harmonize hana pesa, ni makiki na kujump behind mali za jembe, lakini mnabisha. Anasema kwamba anarudia tena soon, jembe ni jembe, akilipwa madeni na mbilikimo atamkataa, na hapo ndo mtajua ukweli wa hadhi ya Nchumali, maana du. Yakaja akasema mbona kila mtu anajua kuwa jembe ni jembe ndo bosi wa Konde, hilo lipo wazi. Kwa sababu kwamba anavyomchukia Diamond Platnumz ndo muziki wake unakufa taratibu, arudi kijijini, aibu mjini, muziki umebuma, aibu maskini, mshamba mwenye roho ya kwa nini. Yakaja akasema anavomchukia Diamond Platnumz ndo muziki wake unakufa taratibu, arudi kijijini. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba walitaka kushindana na Mondi, sasa wameyatimba. Yakaja akasema kwamba Mondi yupi na wewe? Anasema kila mtu na moyo wake jamani, anashindana na vitu vyake. Yakaja akasema maskini hawezi kushindana na tajiri bilionea Simba bosi. Atamwaibisha mshamba wa kijijini Chitoholi, aibu. Kwa sababu kwamba hivi Konde Gang ina rani vipi kupitia social media? Msanii anakimbilia mtandaoni na meneja pia anakimbilia mtandaoni, kwani hawana sheria, hawajui taratibu za kuchukua endapo mtu anadai haki yake ya halali, kuna kitu hakipo sawa. Yeye akaja akasema pale management ni zero, kwa sababu kwamba kila siku naambia Harmonize hana pesa, ni makiki tu. Yakaja akasema kweli kabisa ni maskini, mziki umebuma, aibu, arudi kwao kijijini Chitoholi avune korosho, comedian mziki kwamba Makondeni. Muziki umemshinda, anaforce battle na tajiri bilionea Simba bosi aliwezi. Nyimbo zake mbovu, futa wasanii maskini wenye roho za kwa nini mjini, futa. Okay. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.